Tume imepokea barua kutoka kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, ambaye kwa kuzingatia kifungu cha 37(3) cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 alitaarifu Tume uwepo wazi wa jimbo la Kinondoni katika jiji la Dar es Salaam na jimbo la Siha katika mkoa wa Kilimanjaro. Majimbo haya yamekuwa wazi kufuatia ndugu Maulid Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni, kujiuzulu wanachama wa chama cha CUF na Dr. Godwin Mollel, mbunge wa jimbo la Siha, kujiuzulu wanachama wa chama cha Chadema. Hivyo kwa mujibu wa ibara ya 67(1)(b) na 71(1)(f) za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inaeleza kuwa iwapo mbunge atajivua wanachama atapoteza sifa ya kuwa mbunge. Vile vile Tume imepokea kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa ambaye kwa kutumia mamlaka aliyopewa chini ya kifungu cha 130 kifungu cha 13(1) cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 alitaarifu Tume uwepo wa nafasi wazi za madiwani katika kata 4 za Tanzania bara. Kata hizo ni kata ya Isamilo katika halmashauri ya wilaya ya Nyamagana mkoa wa Mwanza, kata ya Manzase katika halmashauri ya wilaya ya Chamwino mkoa wa Dodoma, kata ya Madanga katika halmashauri ya wilaya ya Pangani mkoa wa Tanga na kata ya Kimagai katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma. Kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 37(1)(b) na 46(2) vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 pamoja na kifungu cha 13(3) cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatoa taarifa kuwa majimbo mawili na kata 4 zipo wazi. Orodha ya majimbo na kata zilizo wazi ni kama ifuatavyo: Jimbo la Siha, halmashauri ya wilaya ya Siha, mkoa wa Kilimanjaro. Jimbo la Kinondoni, halmashauri ya wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam. Kata zilizo wazi ni kama ifuatavyo: Kata ya Isamilo, halmashauri ya wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza. Kata ya Manzase, halmashauri ya wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Kata ya Madanga, halmashauri ya wilaya ya Pangani, mkoa wa Tanga, na kata ya Kimagai, halmashauri ya Mpwapwa, mkoa wa Dodoma. Aidha, kwa kuzingatia matakwa ya vifungu vya 31(1)(b) 5 na 46(2) vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 pamoja na vifungu vya 13(3) na 41(3) vya Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292, Tume inatoa taarifa ya ratiba ya uchaguzi mdogo katika majimbo mawili na kata 4 kama ifuatavyo. Moja, kutoa fomu za uteuzi kwa majimbo hayo mawili na kata 4 itakuwa kati ya tarehe 14 hadi 20 Januari mwaka huu. Pili, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 20 Januari mwaka huu. Tatu, kampeni za uchaguzi huo mdogo zitaanza tarehe 21 Januari na kumalizika tarehe 16 Februari mwaka huu. Na nne, siku ya uchaguzi itakuwa tarehe 17 Februari mwaka huu. Mwisho, tunawakumbusha vyama vya siasa na wadau wote wa uchaguzi kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miongozo na maelekezo yote wakati wa kipindi cha uchaguzi mdogo wa majimbo.
mawili na kata hizi 4.